Kijana wangu. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo ndio nataka muweze kuelewa. Na huyu mtu ukiwa naye, ukiingia sana hamtaelewana. Uko razi hata ukudungie kintu ukunywa chai, maana pako raha kunywa chai. Weko razi kunywa chai. Maana hawataki ile ukweli. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio siri ambayo iko. Hivi saa hii Mungu alikuwa amenena hapa juzi mambo ya revival. Lakini revival hii watu wengine walikuwa amka usingizi hawajajua, hawajui revival inaenda vipi. Maana cha muhimu ni wewe ujue ni Yesu gani umeamini. Haleluya. Na nguvu ya Mungu ni nguvu aina gani ambayo ni ya Mungu kamili. Maana saa hii kuna watu wako na miungu zao. Na kuna watu saa hii waliokokea, walifuata imani za baba zao, hawakuokoka. Unanielewa? Sasa huyu mtu hata ukiwa naye katika mwendo ya kwenda mbinguni ni ngumu sana kwenda kufika katika mambo ya roho. Maana huyu mtu digital. Yuko nani? Hapana, sio digital, ako neutral. Eh? Oka free. Sio unanipata? Ambapo saa hii shida iliyoko saa hii kwa kanisa, kanisa la Mungu, watu waliombewa wakapona, walipopona wakaenda hawakurudi kufundishwa kama umepona unatakiwa ukae vipi. Halo? Maana kuna mahali Yesu anahubiri anasema, mama umepona, usirudie tena. Kama yule mama aliyekuwa anatokwa na damu, kuna kitu alifanya ndio ile shida ikawa inamfuata. Na unapoona sasa hivi watu wengi wameshikwa na maagano na madhabahu. Unajua watu wanavunja madhabahu lakini hawavunji maagano. Eh? Haleluya. Wanavunja madhabahu, wengine hawavunji maagano. Maana maagano kabona moko mkikwana kipoki Disemba. Bembelo nyama zenyu za mzinyo. Ukona bana balingama pasanu nga yujulie kidogo nga. Ati mnaona hivyo ndra. Na hiyo sio kitu rahisi. Na mnaonaga mimi hakuna mtu anaweza kanipenda. Maana ninakanyaga mahali hiyo vitu imenitesea. Kwa hiyo unaona hiyo keti together, kuna mtu anatafutwa hapo. Kwetu ililiwa keti together sijui mara ngapi. Tuliwachwa wadogo sana. Bwana asifiwe sana. Huyu ni sister yangu. Ex madam, huyu ni mwandu. Agaruka kumbonenisha. Mnaona usivunjike shingo. Garuka kumbone. Huyo ni ndugu dada yangu. Kazini yangu kamili. Bwana asifiwe sana. Ni dada yangu. Yesu Bwana. Shida ile mimi nilipitia yeye anajua. Shida ile tulipitia katika ile familia yetu yeye anajua. Tuliwachwa wadogo sana. Haleluya. Ukisikia nafundisha mambo ya madhabahu unaifundisha kwa uchungu, kwa sababu unaona hizi ng'ombe za Get Together. Mimi naulizana, watu wanapoteza milioni 1.5, na kuna mtu hapa amefiliwa na mama yake na babake oka mashinga. Kwa nini huyu mtoto hakulishwi? Halishwi nini? Hapewi nguo.